Uzima katika kutembea na Yesu.
Yeah. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Mwanaume Yesu, haleluya. Ukinieleza nikuhadithie habari za watu ambao meno ni machache, nitakwambia hivi ambao wanaamkia vilabuni mpaka jioni. Ukiniambia nikwambie familia ambazo zina migogoro kila wakati, nitakwambia familia za watu wasiokuwa na pendo la Kristo ndani yao. Ukiniambia nikwambie watu waliofarakana kwenye familia, waliofarakana kwenye koo zao, nitakuonyesha watu wanaopigia mirungi, wavuta bangi kila wakati. Hao ndio wenye shida kila wakati. Bwawani ziko familia ambazo Bwana amezikusudia. Siku hii ya leo ni siku ya saba. Siku ya saba tumekuja kutangaza pumziko. Siku ya saba ni pumziko kwenye maisha ya mtu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwanaume Yesu alipoingia duniani, jambo la kwanza alisema imekwisha. Tetelestai, maana yake yale ya zamani yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Hata kama yalikuwepo maovu kiasi gani, lakini imekwisha pale msalabani. Wale ambao bado wako dhambini, bado hawajaelewa ya kwamba imekwisha. Sababu ya sisi kuja hapa bwawani ni kutangaza ya kwamba imekwisha. Ni ushamba, ni ushamba katika hali ya kawaida. Kuishi katika uchawi ni ushamba. Katika hali ya kawaida kuishi na hirizi ni ushamba. Katika hali ya kawaida kuishi kwa kutegemea damu ya kuku, huu ni ushamba. Tumekuja tukutangazie, haufai kuwa mshamba. Nyakati zimeendelea, si nyakati za ushamba, ni nyakati za kumkiri Yesu Kristo, ni nyakati za kuendelea katika wokovu. Haleluya. Luka sura 19 ule mstari wa 10, Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi na wewe hapo mwanzo tulikuwa tumepotea dhambini, lakini mwanaume Yesu hakuona sababu ya yeye kubaki kule juu. Aliona ni afadhali aiache enzi yake, aliona ni afadhali aache yote aje kwa ajili ya wewe mtu wa bwawani. Haijalishi kumepotea kwenye maagano, haijalishi kumepotea kwenye mazindiko, mwanaume Yesu kazi yake alikuja kukutafuta na kukuokoa. Sharti ni moja, Yohana 1:12, wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Je, unayo shauku ya kuwa mtoto wa Mungu? Ni mpaka umpokee, ni mpaka umpokee, ni mpaka umpokee. Ukiamua jioni ya leo ukasema nataka nimpokee, hautaitwa tena maana aliyepotea, hautaitwa mlevi, hautaitwa mzinzi, hautaitwa mchawi, hautaitwa mbugia madawa. Jina lako linabadilika, jina lako linabadilika. Tunamfurahia mwanaume Yesu, amebadilisha majina yetu. Tunaishi ndani ya pendo la Kristo, tunatembea kwa ujasiri kwa sababu majina yetu yamebadilika. Jioni ya leo anaweza badilisha jina lako. Jioni ya leo anaweza badilisha historia yako. Yeye ni mbadilisha historia, yeye ni mbadilisha nyakati. Maisha yako hayataendelea kutia huruma, hayataendelea kuwa ya ovyo ikiwa umeamua kumpokea Yesu. Sijaelewa kama kuna watu mahali hapa. Mpige Bwana makofi mengi, haleluya. Unaweza jifariji kuitwa mtundu aliyepitiliza. Unaweza jifariji kuitwa mlevi aliyepitiliza. Watu wamekufa kwa kansa, mapafu yametafunwa, watu wana harufu za ajabu kwa sababu ya ulevi na kila aina ya madawa wanayotumia. Jioni ya leo anaweza badilisha harufu yako, anaweza badilisha mwonekano wako, anaweza badilisha sura yako. Ni mwanaume Yesu. Yeye akiingia ndani yako, Biblia inaniambia hauwi tena kiumbe cha zamani, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya. Haijalishi tunaonekana vipi.
Yako, mwonekano wako unabadilika, mwonekano wako unabadilika. Pendo la Kristo linakutafuta wewe mama, pendo la Kristo linakutafuta wewe baba, pendo la Kristo linakutafuta wewe mzee. Mwanaume Yesu kazi yake ni kuwatafuta waliopotea na kuwakusanya tena. Je, unalitaka kumbatio tena? Je, unataka kumbato? Yupo mwanaume Yesu, yeye anajua kupenda, yeye hajui kuacha. Wanadamu wanatazama madhaifu, lakini mwanaume Yesu yeye anakupenda hivyo hivyo. Haijalishi una pesa au hauna pesa, yeye akikupenda haangalii madhaifu. Wanadamu akikupenda leo, huenda kesho akakukosoa, kesho anakuacha kutokana na madhaifu yako. Mwanaume Yesu akikupenda, yeye haangalii jana ulikula nini, haangalii ulikuwa unaishi maisha gani. Akishayafuta makosa yako, anasamehe kweli kweli, anasahau kabisa. Acha kung'ang'ana na wanadamu. Wengi wenu mmeweka watu mioyoni mwenu, mmeweka majina ya watu kwenye mioyo yenu. Watu hao wameacha vidonda kwenye mioyo yenu, wameacha maumivu makali. Mwanaume Yesu akiingia ndani yako hawezi acha maumivu. Kila leo linazaliwa tumaini, kila leo linazaliwa faraja, kila leo inazaliwa afya njema ndani yako. Je, yuko wapi mtu aliyeikosa amani kwenye familia yake, aliyekosa amani kwenye maisha yake? Mwanaume Yesu yeye ni mfalme wa amani. Akiingia ndani yako, amani itatawala maisha yako. Yuko wapi na baba anasema maisha yake yamekosa mshauri? Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni mshauri wa ajabu. Karaba. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni mshauri wa ajabu. Akiingia ndani yako atakushauri ni maisha gani uishi. Akiingia ndani yako hawezi kukubali upotee. Mpokee mwanaume Yesu, maisha yako yatabaki vile yalivyo. Upande huu sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Maisha unayoishi leo ndio yanaamua kesho yako itakuwaje. Chagua uchaguzi sahihi, fanya uamuzi sahihi, kwa sababu uamuzi wako wa leo utaamua utaenda wapi. Biblia inaniambia baada ya kifo ni hukumu. Matendo yako ndio yanaamua unaenda upande gani. Haijalishi ulifanya vitu gani, kama matendo yako hayamlingani Bwana, nakwambia ukweli, hata kama atakuwepo mashehe, hata kama atakuwepo makasisi ambao watabaki wanaliombea kaburi lako, hautaweza kuinusha mbingu, lakini matendo yako ya leo ndio yataamua baadaye utaenda upande gani. Mwamini mwanaume Yesu, uegamie upande wa mbingu, ni mara mia uwe upande wa Kristo, yeye hatakuacha. Ukiwa upande wa shetani, shetani ana kanuni moja. Sema ehe, sema ehe. Madada. Shetani ana kanuni moja ya kukutumia kingali bado una nguvu, kingali bado unafaa, anakutumia. Akishahakikisha hali yako imeisha, anakuacha. Akishahakikisha hauna meno, una kansa upande wote, una presha kila sehemu, anakuacha. Alafu anakaa pembeni, anakucheka, anasema mjinga wewe, ulitumia pesa vibaya, ulitumia kwa ulevi, sasa kaburi na kungoja. Shetani anakucheka, lakini mwanaume Yesu akiwa upande wako, hata kama utakuwaje, yeye hawezi kukuacha. Mwanaume Yesu hawezi kukuacha. Tumia nyakati zako vizuri. Kitabu cha Ayubu sura 14 na ule mstari wa kwanza, Biblia inaniambia siku za mwanadamu si nyingi, nazo zinahesabika. Majira yameendelea sana kwenye maisha yako, nyakati zako zimehesabika, na mpaka sasa huenda umebakisha miaka kadhaa uweze kupisha wengine waendelee. Je, utamaliza katika hali gani? Mwendo wako, safari yako inapoelekea mwisho inaenda wapi? Wale ambao ni vijana tunachipukia, maisha yako unaona yanaelekea wapi? Usijitie moyo wala kujifariji katika dhambi. Hakuna mbingu ya watenda dhambi, hakuna mbingu ya watenda maovu. Mbingu imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu peke yao. Kama maisha yako hayamlingani Bwana, ninakupa pole, kwa sababu hakuna mbingu ya Watenda dhambi. Watu wote, naomba usimame tu. Simama tu mahali ulipo. Miaka yako si mingi sana hapa duniani. Usijisahau. Mhubiri amenena wazi. Amesema pendo la Kristo lilikuja kwa ajili yetu. Mwanaume Yesu hakuja kwa watu ambao walikuwa wasafi mioyoni. Mwanaume Yesu alikuja kwa ajili ya watu ambao walikuwa na dhambi. Kwa hiyo kama una dhambi, usijihukumu ndani yako ya kwamba haufai. No, Kristo yupo kwa ajili ya wale watu ambao ni watenda dhambi. Kwa kama wewe ni mtenda dhambi, ndio sababu ya Kristo kuja duniani. Kwa hiyo wewe ndio unayehitajika. Wala usije ukajihesabia vibaya, usije ukajihesabia maovu. No, ukija kwa Kristo, yeye atakukumbatia hivyo hivyo. Mafarisayo walipomtazama na kula na watu wenye dhambi, akasema inawezekanaje mtu huyu kutangamana na wenye dhambi? Akasema tabibu haji kwa mtu mwenye afya, tabibu yupo kwa ajili ya mtu ambaye ana shida ya kiafya. Kwa hiyo Kristo alikuja kwa sababu ya watu waliokuwa na shida, kwa maana ya kwamba kiroho hawakuwa vizuri. Naomba tusogee. Wakati napozungumza haya, unaweza sogea tu karibu. Sogea karibu. Jeuri imewaweka wengi kaburini. Jeuri imeziacha familia nyingi yatima. Jeuri ya watu ambao hawakusikia ushauri wa watu walikuwa na washauri vizuri. Jeuri imeacha familia nyingi zinalia. Wako watu walikuwa na majina, lakini kwa sababu majina yao hayakumlingana Bwana, majina yao hayakuzifaa familia zao. Huenda unasema mimi ninafahamika hapa mtaani, huenda unasema mimi ni maarufu hapa Bwawani. Nataka niseme jioni ya leo, umaarufu wako kama haumlingani Bwana, huenda si chochote. Nataka niseme chochote unachokifanya kama hakimlingani Bwana, huenda hakitakufaa kwa baadaye. Maisha unayoishi leo yataamua baadaye utakuwa wapi. Wengi walipopuuza uamuzi wa kukaribia msalaba, wamekuwa kama tajiri yule. Baada ya kifo alionekana kilia jehanamu, alionekana kipiga kelele moto kimunguza, mateso mengi. Nataka niseme jehanamu ni mbaya dada, jehanamu ni mbaya kijana, jehanamu ni mbaya mama, jehanamu kuna mateso ya kila aina. Biblia inasema bado kitambo kidogo mwanaume Yesu atarejea. Je, parapanda ikipigwa baada ya hapa, parapanda ikipigwa kesho, jiulize maswali, utakuwa katika hali gani? Parapanda ikipigwa utakutwa katika hali gani? Kagua moyo wako. Je, mbinguni utaenda au utabaki? Kama parapanda ikilia sahihi, je, mbinguni unaenda au unabaki? Usijifariji kwa kuwa umezaliwa katika hali ya kanisa. Umezaliwa unakuta wazazi wanasali, lakini umeendelea kusali na unatenda dhambi. Usije ukajifariji. Wako wengi wamesali, wameendelea makanisani, lakini wana tabia za ovyo. Vijana wana tabia za ovyo, kingai bado wanasali. Nimekuja niseme leo, kuhudhuria kwako ibadani hakutakufanya uione mbingu, wala ujeuri wako hautakufanya uione mbingu. Nataka niseme moyo wako vile utakavyopondeka jioni leo, vile utakavyopondeka vile ambavyo wamekuhubiria, ni sharti moyo wako upondeke na mpokee mwanaume Yesu. Hiyo ndio tiketi pekee ya kuona ufalme wa mbingu. Unatenda dhambi kwa sababu unakula. Unatenda dhambi kwa sababu viungo vyako vyote viko salama. Wako watu wametenguliwa viungo vyao kwa ajali, mpaka sasa hawezi kufanya uasherati tena. Wako watu wamepofushwa macho, mpaka sasa hivi hawezi kuiendea dhambi. Mikono yako ni miepesi na miguu ni miepesi kuiendea dhambi kwa sababu wewe uko salama, bado ni mzima. Nina habari mbaya jioni ya leo ya kwamba miguu ambayo ni miepesi kuiendea dhambi, kuna wakati inaweza ikakatika wala usiweze kutoka kitandani. Kuna wakati mikono yako inaweza ikakamatwa usitoke mahali ulipo. Nani alikwambia Mungu anataka waliochoka? Kuna watu mnajifariji kwamba mtakuja kuokoka kinga wakati mmekwisha kuchoka. Mungu hawataki waliochoka. Mungu anakutaka katika hali yako hiyo hiyo, anakutaka katika ujana wako huo huo, anakutaka katika ubaba wako huo, ndipo aweze kukutumia. Usije ukafanya Moyo wako mgumu, saa hii ndio Mungu anakutaka ili aweze kukutumia. Unaweza inua mikono yako juu, fumba macho yako. Shakarari bragaduchi. Yesu wetu ni mzuri. Vile ambavyo utauambia moyo wako ya kwamba Yesu nakuhitaji, utasikia bubujiko la Kristo ndani yako, utasikia pendo la Kristo linakuvuta. Pendo la Kristo ni kama sumaku, inakuita wewe uliyeko dhambini, inakuita wewe ambaye bado ni kama una sita sita. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Waebrania sura 10 mstari wa 38, Mungu hawapendi wale wanao sita sita. Uko hapa lakini bado una sita sita, unajishauri, je, niende kuokoka au nisiende? Baada ya mkesho anaondoka, sauti hii sitaisikia tena. Nataka nikwambie, mbegu iliyopandwa moyoni mwako huenda ikageuka kuwa kisasi, inaweza ikakuhukumu kwa sababu umeufanya moyo wako kuwa mgumu. Sarabakota. Inua mikono yako juu, fumba macho yako, mwambie Yesu, niko hapa, ninakutaka jioni ya leo. Usijilazimishe kuokoka, wala usiokoke kwa sababu mtu fulani amekushawishi okoke. Wokovu sio ushawishi, wokovu sio ushawishi, wala hatufuati mkumbo kuokoka, ila vile utakaposikia ndani yako, vile ule msukumo unaosikia ndani yako ndio kufanya uje hapa mbele kuokoka. Ukisikia ninataka kutubu, nataka kutengeneza upya, huenda umekwisha kuokoka, lakini baada ya siku mbili tatu umechafuka tena rohoni, huenda baada ya mwaka umejichafua. Majira ni haya, majira ni haya. Kuja nikitengwa itakuwaje? Nataka niseme wokovu ni wa mtu mmoja na mbingu ni ya mtu mmoja. Hakuna mbingu ya watu wawili. Manake mbingu inamtegemea mtu mmoja afanye uamuzi. Uamuzi wako utakaofanya ndio unaweza kufanya uingie mbinguni. Ukifanya moyo wako mgumu, ujue umepishana na mbingu. Hakuna siku baba yako atasimama kutetea, wala shangazi yako unayemwogopa hawezi kusimama kutetea, mama yako hawezi kusimama kutetea. Wewe peke yako utajitetea. Wakati tunapoendelea, kama unahisi au kama unasikia mguso ndani yako, kama umejikagua ndani yako, umeona iko sababu ya kwamba unahitaji pumziko la milele kwenye maisha yako, kama unahitaji kumrudia Bwana, unasema nimechoka kudanganya, nimechoka kujificha katika namna hii, nimechoka kudanganya, watu wananijua mimi ni mtu fulani, lakini ndani yako unajijua wewe ni nani. Unaweza sogea mbele. Watumishi wa Mungu watakuombea, watakuwekea mikono, watakuombea, neema ya Kristo itakuwa juu yako. Wokovu unapatikana sasa, nao wanaotafuta wataupata, wale wanaokimbilia wataupata. Vile ambavyo unasema nimechoka katika hali hii, sauti unapoisikia mara moja, usifanye moyo wako mgumu, unaweza rejea, mwambie Kristo, niko hapa, ninakutaka, ninakuhitaji. Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Wale tu ambao wanasema nataka Bwana unitetee, nalitamani pendo lako, natamani tumaini tena, natamani faraja nyingine tena, natamani neema ya Bwana nitetee, natamani kumbato jipya, natamani mguso mpya, natamani historia ya maisha yangu ibadilike. Mwanaume Yesu yuko hapa, unaweza sogea mbele, sogea tu mbele. Wale ambao wanasema wanataka kumpa Yesu maisha yao, lakini pia wale ambao wanasema wamechoshwa na hali za kidunia, wamechoshwa na hali ya kawaida, maisha ambayo wameishi kwa kipindi kirefu, wanasema tumechoka na hali hiyo. Unaweza sogea mbele, unaweza sogea mbele, unaweza sogea mbele. Na kama hawapo, tutaombea watu wote. Unajua tumehubiri kwa siku 7, kwa leo sidhani kama kuna ile haja ya kumbembeleza mtu. Sisi tuko hapa kukwambia ya kwamba Kristo yupo na anakupenda. Kukiona kuna haja wewe kuokoka, hauhitaji kubembelezwa. Unasema nataka nimuone Yesu, natamani huyu Yesu anisaidie, natamani huyu Yesu anitetee. Kwa siku ya leo, siku ya leo, siku ya 7, tuko hapa kutangaza pumziko. Hata kama ulikuwa umechoshwa na dhambi, pumziko la Kristo liko mahali hapa, itakutetea. Mwanaume Yesu mkono wake ataunyosha juu yako, nawe utapata pumziko tena, utapata pumziko la milele, pumziko jipya ambalo mateso yako hayatajirudia tena. Wale ambao wanasikia mzigo ndani, unasema nimechoshwa na hali ya kidunia, Sogea tu mbele, sogea tu mbele. Usimwangalie rafiki yako, usimwangalie nani anakuona. Wewe njoo tu mbele, njoo tu mbele. Unajua kuna mtu mmoja uko hapa unasema hivi, niende au nisiende? Hatutakuja kukushika mkono kwamba njoo, lakini ile sauti inayokuambia nenda mbele, wewe njoo tu mbele, kwa sababu Kristo anakuhitaji. Kristo anakutaka, anataka badilisha maisha yako, anakutaka, anataka kutoka kwenye vifungo, anataka kutoka kwenye historia mbaya, ile historia ambayo umeendelea kuishi nayo. Kristo atakutetea. Liko pumziko tena mahali hapa, liko pumziko tena mahali hapa. Mwanaume Yesu atakusaidia. Thank you Jesus. Watumishi wa Mungu, tuomba muombee watu hawa. Unaweza chukua maiki, waongoze sala ya toba watu hawa. Na kama upo bado mlango uko wazi, lakini kama unahisi uko salama, wewe mwenyewe unajijua. Kuna watu wako hapa lakini pendo ndani mwao limeisha. Yaani mtu kiasi ambacho wewe kumpa kitu huwezi kumpa, lakini bado unasema umeokoka. Chuki imejaa moyoni mwako. Mwenzako akifanya vizuri unaumia, mwenzako akifanikiwa unasikia kuumia. Kristo yuko hapa, anaweza kusaidia.